Ajali za barabarani zinaonyesha kuwa ni tishio kwa watumizi wa barabara, kwani zinaonekana kukithiri kwa kasi kama mwendo wa 4G kulingana na kipindi cha nyuma kilichopita. Sio kama zilikuwa hazitokei, bali zilikuwa ni tofauti na sasa. Tukileta kumbukumbu, juzi tu tumeona ajali Chwaka iliyotokea imeua vijana wengi, kutokana na kwamba vijana ndio wanaonekana kuathiriwa zaidi katika ajali za barabarani, wakati ambapo vijana hao hao ndio tegemeo la ujenzi wa taifa la kesho. Leo tupo mtaani na vijana kuweza kujua nini kifanyike ili tuweze kupunguza idadi kubwa ya ajali za barabarani na tuepukane na taifa butu. Kujua mengi, ungana nami mtangazaji wako Ashali Hassan. Wewe kama kijana pia ni mtumiaji wa barabara, nini kifanyike ili kuweza kupunguza idadi kubwa ya ajali za barabarani?
Kwanza kwa madereva ambao wanatumia barabara wawe waangalifu, lakini asiwe anaendesha gari yake tu, ajue kama anaendesha gari tatu, ya mbele yake, ya nyuma yake pamoja na ya kwake. Lakini la pili, waheshimu zile alama za barabarani ambazo zinawekwa mule. La tatu, vile vibango vinavyowekwa barabarani, hapa panaonyesha pana krosi, hapa pana tuta, raia wenyewe na wale watumiaji tuziheshimu na tusiziibe, kwa sababu tunapoziiba kesho ajali ile inawezekana ikatugeukia ikawa ni ya kwangu mimi ama ya yule ambaye ameweza kuiba kile kibango.
Swala la kupunguza ajali za barabarani, lazima kuwekwe sheria kwa madereva ambao watakeuka sheria za barabarani. Mfano kama mtu katika yale mataa unatakiwa usimame, lakini utakuta maybe driver hayupo attention katika lile swala la kuendesha, unakuta anaendelea kupita katika ile sehemu ambayo ameambiwa asimame. Hivyo ili tuweze kupunguza, lazima serikali iweke adhabu kwa wale ambao watakeuka sheria.
Zinaweza zikasababishwa kwa namna nyingine, labda niweze kusema kwamba uzembe wa madereva sometime pia inakuwa ni tatizo, kwamba kuna wengine wanaendesha gari ama vyombo vya moto hali ya kuwa hawajapata yale mafunzo ya kutosha. So hiyo pia inaweza ikasababisha kuwa ni ikatokezea ajali barabarani. Lakini pia ukiachana na kutokupata mafunzo, ni kwamba hawapo makini sometime katika kuendesha hivyo vyombo, kwa sababu madereva wengi wanaweza akaingia katika kuendesha vyombo vyao hali ya kuwa hawapo vizuri kiafya na hata kiakili. Ukiachana labda kutokuwa kulewa, lakini pia stress sometimes inachangia kuweza kusababisha ajali barabarani.
Madereva wawe makini katika kazi zao ama katika shughuli zao za kuendesha gari, kwa sababu kuna madereva ambao wanaendesha gari huku pengine wanachati, kitu ambacho itakuwa kila siku ajali za barabarani zinaongezeka.
Na kwa upande wa vijana, unawashauri nini?
Vijana anawashauri kwamba wanapokuwa katika gari au wanapoendesha vyombo vya moto katika barabara, wawe makini simu, wanachati huku anaendesha. Yani kazi mbili, Waswahili wanasema mpanda farasi wawili mmoja, yani huchanika msamba. Kwa hiyo aki concentrate katika vitu viwili, ata kimoja kita confused. Kwa hiyo lazima aingie katika kitu kimoja ili awe makini sana, ajali zitapungua.
Na kutokana na idadi kubwa za ajali za barabarani zinaendelea kukithiri siku hadi siku, wewe kama kijana unadhania nini kifanyike ili kuweza kupunguza ajali za barabarani?
Kwa kweli ajali za barabarani ziko nyingi, lakini cha kufanyika ni kwamba kwanza serikali inatakiwa itumie njia tofauti ya kuweza kuzuia ajali barabarani, ikiwa pamoja na kutoa elimu kwa waendesha vyombo vya maringi mawili na gari kwa pamoja, lakini vile vile kuchukua jitihada tofauti za kuweza kuwadhibiti wale ambao wanasababisha ajali za kiholela, kwa sababu ajali ni kitu ambacho hakiwezi kuepukika, lakini kinaweza kupungua.
Kuna ule umakini wa dereva. Kuna baadhi ya madereva wengine tayari wamesoma chuoni, kwa zile alama wanakuwa wanazijua na wanazifanyia kazi, lakini sasa kuna wale ambao hawajaingia chuoni, kwa hiyo inakuwa zile alama hata wanapoziona maanake hawazipi kipaumbele kuzifuata. Wakati mwingine unakuta slogan inakuonyesha kwamba ina Ina mipindo karibia mitatu. Kwa hiyo dereva ambaye chuoni kapitia chuoni anajua mbele kuna nini ambacho kinafuata katika mwelekeo wangu. Kwa yule ambaye hajui, si kirahisi kuizingatia ile alama na wala hajui mbele kuna nini. Yaani fahamu?
Wewe kama kijana unadhania nini kifanyike ili kuweza kupunguza idadi kubwa ya ajali za barabarani, kwa sababu siku hizi ndo zimetrend sana?
Kwanza yani ningeomba wale wafuasi ambao wakuu sa wanaotoa leseni wawe wanashughulikia kuhusiana na swala hilo, maana utakuta watu wanatoa leseni labda kwa kiwango fulani, kiwango cha juu, unakuta mtu yule labda hajasoma kuhusiana na ile suala kama dereva anatakiwa kuwa hivi hivi. Hilo la mwanzo.
Ya, nafikiri kumekuwa na matatizo makubwa kwenye visiwa vyetu hivi vya Unguja na Pemba kusema ukweli. Nafikiri kwa siku za karibuni kumekuwa na ongezeko la matukio ya ajali mbalimbali za barabarani. Kwa hiyo nafikiri tunaposema kwamba nini kifanyike ama solution ni nini, nafikiri kuna vitu vingi sana vya kuvitizama. Wakati mwingine tunajiuliza serikali wana jukumu la kufanya kwa ajili ya kuona tunapunguza ajali za barabarani, lakini wadau ambao wanatumia hizi barabara kwa maana ya watumizi wa njia wanakwenda kwa miguu, wanaendesha hivi vyombo, nao wanapasa cha kufanya. Kwa kikubwa nafikiri ambacho mimi nakitazama, nafikiri ukiangalia hizi ajali namna ambavyo zinatokea, wakati mwingine pia ni mwendo kasi. Yaani cha msingi ni kuhakikisha kwamba madereva wetu hususan ya magari ya shamba, unajua magari ya shamba, na tunasikia taarifa nyingi sana hasa hasa kisiwani Pemba, yani gari za mashamba zimekuwa zinakwenda kasi sana. Kwa hiyo nafikiri ni kujaribu kuangalia namna gani ambavyo tunaweza kupunguza kasi. Yani tuende sawa, wakati mwingine tunakuwa na haraka, lakini tuende kwa spidi yani spidi ya kawaida ambayo itatufanya watu wasiende kasi na baadaye kusababisha ajali. Kwa hiyo hicho ni kimoja cha kuzingatia. Lakini issue nyingine nafikiri ukijaribu kutizama wenzetu wa Tanzania bara kule wameanzisha utaratibu mzuri tu. Kuna ile situation kwamba maaskari polisi wanatumia muda wao wanapima wale madereva ambao labda wakati mwingine wanatumia vileo. Unajua kwa mfano kama ajali ambayo ilitokea majuzi hapa, moja kati ya dereva ilisadikika kwamba dereva alikuwa ametumia pombe, kitu kama hicho. Kwa hiyo nafikiri ni kuanzisha utaratibu pia wa kuwapima madereva wetu kama wanatumia hivyo vitu. Kwa hiyo nadhani inaweza ikapunguza. Lakini issue nyingine nafikiri pia ni namna ambavyo serikali wajaribu pia kuboresha miundombinu. Yaani wakati mwingine barabara zinapokuwa na miundombinu mizuri nazo inasaidia kwa namna moja au nyingine kupunguza ajali mbalimbali za barabarani. Lazima tuna miundombinu ambayo itakuwa imara. Wakati mwingine mashimo haya na nini inasababisha inakuwa mtihani kidogo. Kwa hiyo nafikiri tunapokuwa na miundombinu ambayo inaridhisha, nadhani itatuweka sehemu nzuri. Kwa hiyo nafikiri kuna vitu vingi vya kuvitazama, lakini kikubwa pia hata watu ambao wanatumia hizi njia kuhakikisha kwamba wanakuwa makini wanapotembea mabarabarani, watu ambao wanaendesha baskeli wahakikishe kwamba wanapita kwenye saiti zao. Unajua ndio kama hivyo. Unaweza kuta madereva wanakuwa tayari washakuwa na mambo yao, mtu ana stress zake, alishalewa. Kwa hata mpita njia wa kawaida anayepita kwa miguu ama anaendesha baskeli asipokuwa makini, yanaweza kumkuta majanga, si ndio? Kwa hiyo nafikiri kuna haja kwa jeshi la polisi kuanzisha utaratibu mzuri kuhakikisha wanasimamia sheria. Nafikiri barabarani kumekuwa na sheria tofauti tofauti ambazo zinapaswa kuzingatia. Kwa hiyo maaskari wa usalama barabarani ama traffic ndio watu ambao wana jukumu la kusimamia hizo sheria. Kwa hiyo kama watakuwa wanaanzisha na sheria nyingine ndogo ndogo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba madereva na watumia njia wanazifuata, nadhani kutakuwa na punguzo kubwa ama tutapunguza kwa kiasi fulani ajali za barabarani ambazo zinatukosti. Vijana wanapoteza nguvu kazi. Lakini kitu kingine ambacho natamani pia kukisema ni namna ambavyo vijana, yani sisi ni vijana ambao tunatumia hizi barabara. Nadhani ni waase tu vijana wenzangu ambao wanatumia usafiri hizi Vespa, hizi kliki. Nafikiri pia yale mambo ya mashindano yale, yani kuna ile utaratibu wa siku hizi ambao upo, yani vijana wanakuwa wanashindana, wanaenda mashamba, wanaendesha mbio. Ni utaratibu ambao sio mzuri. Majuzi tu nyumbani kwetu tumempoteza mmoja kati ya kijana ambaye tulikuwa tunamtegemea, familia inamtegemea, washikaji zake tunamtegemea, lakini mwisho wa siku amepoteza maisha kwa sababu ya kujihusisha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo vijana nao wapunguze speed, yani hakuna haja ya kujifaharisha na kuenda mambio na nini, hai make sense. Mwisho wa siku utapoteza, utapata ulemavu wakati mwingine, utapoteza maisha, alafu itakuwa ni hasara kwa familia yako na hata taifa ambalo linakutegemea. Kitu kama hicho.
Vijana ndio nguvu kazi ya taifa. Ewe kijana, kuwa makini unapokuwa barabarani. Zingatia alama za barabarani, fuata sheria za barabarani. Mwendo kasi ni hatari kwa usalama wako. Familia yako inakusubiri nyumbani. Kumbuka pia taifa la Tanzania linakutegemea wewe kama kijana. Ulikuwa nami mtangazaji wako Ashali Hassan, nyuma ya kamera ni Boy Alpha. Usisahau kusubscribe Na kuandika ujumbe mfupi katika comment section hapo chini.